Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana. Ushindani unaendelea, mapambano yanaendelea, ni weka ugoko tuweke chuma. Bwana, mambo ndo hivyo yalivyo. Kwa hapa, kwa mujibu wa vitu ambavyo tumeviona sasa hivi hapa mtandaoni ni kwamba Harmonize bwana na Diamond wanazidi kufanya mabadiliko, wanazidi kufanya mambo mazito hapa Bongo, kwa mujibu wa vitu ambavyo tunajionea si wenyewe kupitia peji za mitandao ya kijamii pamoja na sehemu nyingine tofauti tofauti, ni kwamba Harmonize bwana ameamua kufanya jambo for real. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana ana tour ambayo ina happen sasa hivi huko Marekani kama nilivyokutajiaga. Kuna siku nilikuja na listi nzima, kuna siku hapa nilikujaga na listi ya show za Harmonize kwa mujibu wake yeye mwenyewe kuhusiana na tour yake ambayo inakwenda kwa jina la Single Boy Tour. Nilikutajia miji ambayo ataenda kuperform ikiwemo Arizona na sehemu nyingine tofauti tofauti kibao. Unaona bwana? Kwa mfano Harmonize bwana ana show ambayo ni Phoenix Arizona tarehe 29 au vipi? Kuna show ambayo anaifanya Phoenix Arizona tarehe 29, kuna show ambayo anaifanya tarehe 6 Mei kule Indiana Marekani, kuna show ambayo ataifanya Seattle Washington, kuna show ambayo ataifanya Phoenix kule itakuwa ni tarehe 14 mwezi Mei. Mwezi huo Mei atakuwa na show sasa London. Hapo atakuwa amemalizana na Marekani, ataenda London tarehe 20 Mei. Tarehe 26 tena Mei atakwenda kufanya show Marekani tena, huko itakuwa ni Dallas. Alafu kutakuwa kuna show ambayo ataifanya Busi kule tarehe 27, and then kuna show ya Juni ambayo itakuwa ni kule Canada, alafu Julai atarudi tena Europe, and then Agosti atarudi Afrika. Zote hizo ni ratiba za Konde Boy kuperform. Sasa ndo safari inaanza, tour ya Harmonize inaanza na inaanzia Arizona mnamo tarehe 29, yani siku hii ya leo Harmonize ana show kule Arizona. Tukumbuke pia kwamba siku ya tarehe 29 hiyo hiyo ndo siku ambayo tunzo za Tanzania Music Award TMA zitakuwa zinagaiwa, ambapo Harmonize amekuwa categorized, amekuwa nominated katika category 9. Unaona? So kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na show hiyo ya Harmonize, ambapo hapo ameelezea kwamba Harmonize atakiwasha siku ya Aprili 29 Phoenix Arizona huko Marekani, ikiwa ndo tour yake ya Marekani inaanza, inaitwa Single Boy Tour, Single Boy World Tour ndo inaanza huko. Sasa hapa kuna mtu amekuja ameandika kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize anatarajiwa kuanza rasmi Single Again World Tour siku ya tarehe 29 huko Phoenix Arizona nchini Marekani. Hitmaker wa wimbo wa Single Again anaendelea na tour hiyo Mei 6 Minneapolis huko USA, Seattle, Washington pamoja na sehemu nyinginezo. Unaona bwana, lakini sio tu kwamba ni Harmonize peke yake. Sasa Diamond na yeye pia anafanya show pia kutoka sehemu tofauti tofauti na ameposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kipindi ambapo Harmonize ana bounce kwenda Marekani kufanya show, Harmonize na Diamond naye pia amepata show anaenda kufanya huko Germany, ambapo Diamond naye pia anatua Germany tayari kabisa kukiwasha siku ya tarehe 29 hiyo hiyo, ambapo yeye atafanya show huko Balfon Afrofest huko Ujerumani. Ambapo kuna page pia ameandika kwamba nguli wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz siku ya tarehe 29 atatumbuiza Berlin nchini Ujerumani kwenye show ya Afrofest. Diamond siku hiyo ni kwamba siku ya jana amekwea pipa kuelekea nchini Ujerumani tayari kabisa kwa ajili ya kuwasha siku hiyo, ambapo katika ukumbi unakwenda kwa jina la Verti Music Hall huko Ujerumani. Unaona bwana, wakati Harmonize anaenda kupiga show Marekani, Diamond yeye anaenda kupiga show Europe, Germany kule. Au vipi bwana? Sasa ushindani, watu wametega masikio, wanataka wafahamu kwamba nani atakayemfunika mwenzie, nani atafanya show kali zaidi, nani show yake itabamba, nani ataongoza kwa mauzo ya tiketi pamoja na show up za watu katika hiyo venue, yani katika huo ukumbi, nani atajaza na vitu vingine kama hivyo. Hii bwana ni weka chuma tuwe, weka ugoko tuweke chuma. Kuna mtu hapa amesema, kuna mtu hapa amekuja kucompare, amesema kwamba Berlin Ujerumani, Harmonize, Diamond anaenda kuperform tarehe 29. Pia vile vile Harmonize naye pia ameposti kwamba Phoenix Arizona anaenda kufanya show na yeye pia tarehe 29. Sasa basi kuna page hapa imekuja kuuliza kwamba Harmonize na Diamond wote wana show nje ya nchi siku ya tarehe 29. Diamond ana show Berlin Ujerumani, Harmonize ana show Phoenix Arizona Marekani. Tanzania plus Swahili to the world.
Ngoja tuone nani atakayefanya vizuri zaidi katika show hizo mbili. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti na yeye pia akaja akaandika kwamba Diamond na Harmonize wana show nje ya nchi siku ya tarehe 29. Hapa lazima kuna mmoja ataliwakilisha taifa na mwingine atatia aibu taifa. Kuna mtu hapa amekuja kucomment akaja akasema kwamba huko ni uzungu ndio wa kuelewa, but kama ni migarame garame, he is not going to be surprised. Okay, sijui. Ah, okay, huyu nadhani alikuwa anamaanisha kwamba kama wataimba Kiingereza watu watawaelewa, lakini kama wataimba Kibongo watu watashangaa sana. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu Makonde kama kawaida yake. Kuna mtu amesema bwana nje ya nchi ndio wapi tena? Amekuja kuuliza hivyo. Unaona eh? Lakini ngoja tuone hapa maoni katika page nyingine hapa, maana kuna page nyingi kidogo zimereact kuhusiana na hii issue. Page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala ambalo linaenda kutokea tarehe 29 leo usiku bwana, katika miji ya watu huko, tunaweza kusema hivyo, yani kiurahisi kabisa kwamba ni miji ya watu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba huko Ujerumani pamoja na Marekani ni sehemu ngumu kidogo kwenda kufanya show na ukajaza. Sasa kuna mtu hapa amekuja amesema bwana, huku Alikiba ana show wapi jamani? Ah, okay, Alikiba ana show Arusha, huyu ameandika hivyo. Huyu amekuja kumkompea wasanii hao wawili na Alikiba. Wakati Diamond anaenda Ujerumani kufanya show, Harmonize anaenda kufanya show Marekani, Alikiba anaenda kufanya show Arusha. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, kiukweli hauna cha Swahili to the world wala nini, unasubiri tu hiyo kesho uangalie, unasubiri tu uone nani atajaza na nani atatia aibu muweze kucheka. Kuna mtu amesema kuna kwenda kwenye show na kwenda kutumbuiza. Unaona eh? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kuna mmoja lazima aumbuke, sema tu sitaji jina, ila tusubiri muda ufike. Naona hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia wabongo bwana, hapa wanasubiria waone nani atafanya vizuri na nani atatia aibu kwa namna moja au nyingine katika hizo show ambazo zimegongana zote siku moja, ambazo zote wote hao wanafanya show nje ya nchi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, anasema kwamba bwana, nikajua Harmonize ka comment kwa Mondi. Okay, kwa mtu anasema mmoja show yake ni ya mtu mmoja na nyingine ni ya tamasha. Unaona, kuna mtu amekuja kusema hivyo. Kuna mtu anasema bwana, ngoja tusubiri kuona nani atapata watu wengi na nani atakopi mashabiki. Okay, kwa mtu anasema bwana, anasema kwamba shida kuna mmoja yuko peke yake, mwingine yuko na show ya Wanaija. Unaona hapa anamaanisha kwamba Diamond yeye ni show ambayo ni festival. Unaona, yani ni tamasha, kwa hiyo ni kutakuwa na wasanii kibao. Kwa hiyo watu wakijaa ni kwa sababu pia wanakuja kuangalia wasanii wengine pia. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye anaenda kufanya show peke yake, yani anaenda kupiga show ya yeye mwenyewe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wewe unahisi nani atafanya poa? Lakini pia tutaifuatilia hii issue mwanzo mwisho, tuone kwamba matokeo yatakuwaje, nani atakayefunika zaidi na nani ambaye hatofanya vizuri katika show yake. And then tutakuletea replay, tutakuja kukupa mrejesho hapa hapa. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu, na pia vile vile weka maoni yako na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.